Ajenda iliyojificha. Tujiulize, wale wanaowapa fedha ya kufanya hivi, wale wanaotoa fedha wana ajenda gani na nchi yetu? Wana ajenda gani? Na kwa wale ambao hawakujua ukubwa wa jambo hili, ngojeni niwadokezee. Mjue kilichopangwa. Wanasema maandamano, wanasema maandamano, lakini kwenye mpango wao, hebu angalieni, wamechoma moto ofisi za watendaji wa kata 756 kwa haraka haraka tu pale Dar es Salaam. Wakachoma mabasi yaendayo kasi 27 vituo vyake. Wakachoma mabasi 6, wakachoma nyumba binafsi za askari 273, vituo vya polisi 159, vituo vya mafuta 672, magari ya watu binafsi 1642, pikipiki 2268, magari ya serikali 976. Eneo moja hilo la Dar es Salaam. Na Tanzania, mnakumbuka wakati serikali ya awamu ya sita inaingia, umeme ulikuwa unakatika kila siku, umeme ulikuwa hautoshi. Kuna mradi ulikuwa umeanzishwa na wakubwa walikuwa hawautaji. Rais Magufuli akasema utajengwa, ukaanza kujengwa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Umegharimu trilioni 6.5. Trilioni 6.5 kwa nchi nyingine hiyo ni bajeti ya nchi nzima kwa mwaka mzima. 6.5 imetumika kujenga bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Na rais wetu akasema tusimamishe mambo mengine yote, bwawa hili ndoto ya Mwalimu Nyerere likamilike. Alafu genge la watu wanakaa, wanasema nendeni mchome na bwawa. Mradi wa kielelezo, ndoto ya baba wa taifa, mradi ambao Watanzania wote tulisema tuungane tuujenge, mradi ambao umejengwa ulikataa wafadhili, kila mfadhili aliukataa, umejengwa kwa fedha za Watanzania. Watu wanakaa wanasema nendeni mchome na bwawa, nendeni mchome na reli, nendeni mchome na stendi ya Magufuli. Alafu wanajitokeza wanasema maandamano ya tarehe 26. Haya ni maandamano. Bwawa lile ni mali ya chama gani cha siasa? Lile bwawa ni mali ya serikali. Tuamke. Tunachonganishwa mno, tunagombanishwa mno, kuna mchezo tunachezewa. Ninyi mnasema yalikuwa maandamano, kiongozi wake alikuwa nani? Mtasema ni uchaguzi. Mmemuona kiongozi yeyote wa chama cha siasa akipita mtaani akiwaambia nendeni kwenye maandamano? Mmemuona kiongozi wa chama cha siasa akiwaambia nendeni mkaandamane? Hawa wanaharakati ambao wao wamelipwa wanawaambia vijana wa Tanzania nendeni mkafanye vurugu, huku wakijua duniani kote hakuna vurugu zisizo na madhara. Wanafanya biashara kwenye maisha ya Watanzania. Sisi tukiuana, wao ndo wanapata fedha zaidi. Sisi tunachonganishwa, tunauana, wao ndo wanapewa fedha. Wanafanyia biashara damu ya watoto wa Kitanzania. Wanafurahia mauaji, wanafanyia biashara damu ya watoto wa Kitanzania. Na ninyi kwa sababu mmechonganishwa, hamjajua hata adui ni yupi. Watu wanapewa fedha, wanaleta fedha, wanawatuma vijana wakafanya vurugu, wamewaandaa wakapenyeza mpaka na ambao sio Watanzania. Wametoa fedha wakanunua na petroli, Vijana wetu wanapigana, wanauana, Watanzania wanauana, wao wanasherehekea na kusherehekea zaidi, wako bize kutaka kujua walikufa wangapi. Kwa nini hatushtuki? Damu hata ya mtu mmoja isiye na hatia sio baraka katika taifa. Wao wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, wanataka kuangalia kazi walioifanya ina matokeo gani. Waulizeni hawa wanaharakati wote hawa wanaotoa fedha hizi, waulizeni wao kipato chao, wao wanafanya kazi gani kama sio kulipwa? Na wanalipwa kwa hizi fujo, wanalipwa kwa watu wetu kuuana. Mimi sikuumbwa kuogopa, nitawaambia, na wakiendelea nitafumua na mengine, kwa sababu najua mpango wao. Nitafumua na wanaowatuma. Wakiendelea tutawasema na waliowatuma. Wanajua hii kelele zote hizi, hizi kelele zote hizi na kutaka mtu yeyote asiseme, wanataka Watanzania msijue. Mimi nawaambieni, wanataka Watanzania msijue. Waambieni tuwa mchezo tena kachafu tena hapa tena hapa tena kamchezo kenyewe hako, wala si uchaguzi. Nyinyi mnaangalia uchaguzi, wenzenu wanaangalia mbali kwenye rasilimali. Wanajua mkiwa mmeungana hivi hawawezi kuchukua rasilimali za taifa hili. Nitasema, si mtanilinda? Nitasema Watanzania, si mtanilinda? Watakao nilinda lazima tuilinde nchi yetu. Wanajua kwa sasa hivi kuna madini yamegundulika, madini adhimu yamegundulika Tanzania. Tanzania itakuwa mwa nchi 9 duniani zenye wingi wa madini hayo adhimu, critical minerals, rare earth. Inawezekana sisi wa Tanzania kwenye yale madini hatujajua ili huo, na hatujajua dunia inavyopigania hayo madini. Kwa Afrika, Tanzania ndo namba 1, ina metri 890,000, karibu na milioni 1. Namba 1 kwa Afrika, rare earth mineral. Kwa Afrika namba 1. Kwa jinsi nchi ambavyo ziligunduaga madini na rasilimali zikagonganishwa, mimi hata sioni shaka kwamba kuna mpango hapo. Mtatafutana uadui nyie kwa nyie, wenzenu wanawaza mbali. Nendeni mkafuatilie nchi zingine, si ziko hapa hapa ndani ya SADC, muone waliwafanyaje walivyogundua mafuta. Waliwapiganisha wao kwa wao. Wao wanachukua mafuta, vijana wa nchi hiyo silaha. Walivyomalizana na mafuta yakaisha, wakawaacha. Amani imerejea baada ya mafuta yote kuwa yalishakongwa. Hatuamki. Wanajua Tanzania ina TC 58, ni miongoni mwa nchi zenye gesi asilia nyingi hapa Afrika, itakuwa miongoni mwa nchi 5. Na wanajua mradi ule wa gesi ndio sasa tunataka kuanza uzalishaji, ndio tunataka sasa kukamilisha ule mradi wa LNG, ambayo hiyo LNG ikikamilika, Tanzania itakuwa na uchumi hapa Afrika Mashariki. Wanajua miradi hii ikishakamilika wala hakutakuwa na issue inaitwa mikopo ya wanafunzi. Unasomesha kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu bure. Wanajua. Lakini kwa kuwa wapo wanaomezea mate rasilimali za nchi hii, wanajua huwezi kuzifikia mpaka wagombanishe kwanza Watanzania. Ndio wanatafuta baadhi ya vibaraka wako huko wanajifanya wanaipenda Tanzania kweli kweli, na wengine wanaongea tu Kiswahili na wanajifanya na wenyewe ni Watanzania. Tunagombanishwa. Tuamke. Wanajua Bila Watanzania kugombana na vyombo vyao vya ulinzi na usalama, watachukuaje hayo madini ya uranium? Kwa sasa unasikia ili mwachukie polisi, polisi wamefyatua, wameua. Ehe, na aliyewaua polisi ni nani? Aliyewafyatulia polisi sasa risasi ni nani? Nani kawafyatulia? Ni vile taasisi zetu kwa miko yao hawatajaji wao wamefyatuliwa wangapi. Maandamano, watu wameingia na silaha wanaenda kufyatua. Na kama wanatafuta tu kugombanisha Watanzania, tuna uhakika gani waliwafyatulia polisi peke yao, hawakufyatulia na wengine ili lawama ziende serikalini? Kama moja juzi kakamatwa na wote mmeona, kakamatwa yuko na mabomu ya kivita, amekamatwa mpakani, anatoka nchi moja jirani na ana uraia pacha. Amebeba mabomu ya kivita, anaingia. Anaulizwa kwa nini uko na mabomu haya? Anasema eti kwa kuwa Tanzania imeonekana insecurity, nimeingia ili nikajilinde. Lini uliambiwa Tanzania tuna utaratibu wa kila mmoja mmoja kujilinda kwa mabomu? Na wanawahamasisha sasa hivi, wanahangaika kupata idadi, wamekufa wangapi, na wanaingiza mabomu, wanataka mkusanyike tena wawaue, mchukiane. Vijana Watanzania wenzangu, tuepukeni, tuache haya, tuache haya, kuna mchezo, tuache, tukatae hii, tukatae hii. Ukimaliza kuambia Watanzania jambo, uone wanavyotetemeka. Ukiingilia misheni yao, angalia kwenye mtandao wanavyotetemeka, wanatetemeka, he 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 he, wanatetemeka. Wakiona unataka kuingilia mkakati wao, wanatetemeka, watakushambulia. Kama ninyi mnapenda, mnaipenda Tanzania, mbona ninyi hampo? Mnatanguliza watoto wa Kitanzania wakauane, mbona ninyi hampo? Ninyi na watoto wenu mbona hampo? Mnafanyia biashara maisha ya watoto wa Kitanzania. Tanzania tuamke, tuambizaneni ngazi ya familia, tuambizaneni ngazi ya familia, tutajua tu ukweli wake. Siku si nyingi tutajua ukweli wake, tutaung'amua huo mchezo. Angalieni hata haya mnayoambiwa, kachomeni nchi yenu. Mimi niwaambieni, Tanzania sio mali ya serikali. Narejea kuambia Watanzania, Tanzania si mali ya serikali. Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Ni mali yenu wa Tanzania. Na hata rasilimali hizi zilizoko ndani ya nchi yenu si mali ya serikali, si mali ya vyama vya siasa, ni mali ya Watanzania. Hata miundombinu hii si mali ya serikali, hii ni mali ya Watanzania. Hata ujenzi wake, mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimekaa pale hazina, sijawahi kuona fedha inayoitwa hii ni fedha ya serikali. Fedha inayojenga miundombinu ni yenu wa Tanzania. Unabakiza sehemu wewe ya familia na sehemu nyingine ndio inaenda kujenga zahanati, ndio inaenda kujenga shule. Hii fedha, hakuna fedha duniani kote, hakuna fedha inaitwa hii ndio fedha ya serikali. Fedha ni ya wananchi. Na Watanzania mnatoa fedha kwa kujibana. Hakuna Mtanzania anayelipa kodi kwa sababu ana maziada ya mapesa akaamua hata aigawie serikali ijenge barabara. Hayupo. Fedha hiyo tunayopeleka inajenga barabara. Tunajinyima aina fulani ya maisha. Tumejinyima. Wengine watauliza nimepeleka lini? Ukinunua hata shati kuna fedha inaenda kujenga barabara. Ni fedha yako. Ni fedha yako. Ukinunua hata t-shirt ya mtoto kuna fedha yako pale inaenda kujenga zahanati. Kuna fedha yako imejenga mahakama. Nimepita pale kituo cha polisi, kimejengwa kwa nguvu yenu wenyewe, mmejihamasisha. Wenyewe mmejihamasisha.
Mtu anakuambia nenda ukachome. Mmejenga wenyewe bwawa la Mwalimu Nyerere, mmejenga reli, fedha yenu. Mtu anayewaambia chomeni moja kwa moja anataka Tanzania iwe na maisha magumu, Watanzania wasiwe na maelewano, pawe na matatizo. Pakishazidi matatizo, itengenezwe utaratibu wa wao, pakishakuwa na conflict, migogoro, wao wafikie rasilimali hizo wanazozitamani. Tuamke, tukatae, tukatae. Unasikiliza wanasema wanaongelea miundombinu. Hatuongelei miundombinu, tunaongelea Watanzania tukatae kurejeshwa tena kwenye biashara hiyo ambayo Watanzania wakiuana wao wanapata fedha. Ndio kubwa tunalofanya, tunawaambia tukatae kupelekwa tena njia ya aina hiyo. Wao wanasema tuende kule kwa sababu tukiuana wanajua wao ndo wanapata fedha. Wanajua tukiuana tutachukiana, kutakuwa na makovu ya watu ambao hawatasameana. Ndio hiyo wanayotaka. Unafanyia biashara maisha ya watu. Na waomba vijana wa Tanzania, na waomba vijana wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo wa kushughulikia mambo yanayohusu Tanzania. Ametoa utaratibu. Ni kweli tuna madukuduku ya hapa na pale, yatakuwepo hata kwenye familia, huwa yapo, huwa yapo. Ametoa utaratibu wa kushughulikia mambo yanayohusu vijana. Ameanzisha wizara rasmi inayosimamia masuala ya vijana, na waziri wa vijana ameshaanza kuzunguka kijiwe kwa kijiwe, na baadaye atapita jukwaa kwa jukwaa na kutengeneza utaratibu wa kushughulikia masuala ya vijana. Watasikilizwa na mambo yao yatafanyiwa kazi, masuala ya ajira, masuala ya mikopo, yote yatafanyiwa kazi. Mfuko wa vijana wa kusaidia vijana wanaojiajiri na wale walioko kwenye sekta binafsi. Hii ni njia sahihi ya kupambana na umaskini. Hii nyingine tunayoambiwa haitatui matatizo ya nchi yetu. Na mkitaka kujua ni hujuma, oneni, anawaambia nendeni mkauane. Anaona hiyo haitoshi, anawaambia kwamba hata tutangaze na watalii wasiende Arusha, watalii wasiende Kilimanjaro. Jambo la watalii ni jambo la chama gani? Anaweza akatokea na kijana wa Arusha asipige vizuri hesabu kwamba hicho anachoambiwa analetewa umaskini yeye mwenyewe pale, wala sio serikali. Anajua watalii wasipokuja Arusha, hata aliyelima karoti Ngare Nanyuki hatauza. Aliyelima viazi wanunua kule hatauza. Ndio. Aliyelima nyanya wapi kule Aheri Ngare Nanyuki hatauza. Anajua hiyo, anawaambia wasije, anajua. Kwani yule mtu wa hoteli kama watalii hawapo, anampikia nani hiyo karoti? Karoti ya Ngare Nanyuki ni jambo, tangu lini ni jambo la chama cha siasa? Amalize hapo aseme na meli zisishushe Dar es Salaam. Anajua fedha ile ya utalii ndio inasomesha watoto elimu bila ada Tanzania nzima. Hilo ni jambo la chama cha siasa. Wanajua reli ikishajengwa ya kaskazini inayotoka Tanga, Kilimanjaro, Arusha mpaka Musoma, ikajengwa na ya kusini na bandari zake ya Tanga, ya Bagamoyo, ya Dar es Salaam, Kilwa na Mtwara, na reli ya kusini ya kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay, wanaona na makaa ya mawe.
na uranium na madini adhimu mengine na tanzanite na gesi, wanaiona Tanzania katika hatua nyingine. Anabaki kutisha tisha, oh, misaada misaada misaada. Haya, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, wewe usherehekee msaada, mwenzako achukue gesi yako. Yaani unajivunia msaada, mwenzako achukue uranium. Unajivunia msaada, mwenzako achukue madini ya chuma. Kama walifanyayo kwa babu zetu, mnataka wafanye na leo. Hii kizazi cha leo tutasema mengi wakiendelea na mchezo wao. Hakuna siasa kwenye uchumi wa nchi. Hakuna siasa kwenye maisha ya Watanzania. Hakuna biashara kwenye damu ya Watanzania. Wakijitokeza waseme kule wanakoishi wanafadhiliwa na nani? Hawa kila siku mtandaoni wanafadhiliwa na nani? Zile bilioni 5 kwa kijana mmoja tu yule ametoka hapa juzi kaenda pale wakampa hiyo bilioni 5. Waseme zilikuwa za nini? Alipewa kwa ajili ya nini? Na hata miongoni mwetu maeneo tofauti tofauti wameweka kijana mmoja mmoja hivi. Na nyie vijana mmoja mmoja hapo mnatumika, wenzenu wamekula mamilioni, wanaishi kwenye mahoteli ya kitalii. Unaambiwa wewe ndo kawaambie na wenzako twende hivi. Wenzako wamekula mvua ya pesa kule. Wewe unapelekwa mkauane wa Tanzania, unapelekwa muue nchi yenu, muhujumu nchi yenu, muwashe moto nchi yenu. Haya tuyakatae. Nimesema Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo tutakaposhughulikia masuala ya vijana. Lakini pia ameanzisha kitengo mahususi cha kushughulikia mambo ya mahusiano. Na mimi niwaombe wa Tanzania, tupendane. Tunapelekwa kubaya. Nchi yetu hii ni nchi ambayo tumekaa, tumekuwa ndugu wote, tumekuwa wote ndugu. Leo hii hakuna mkoa hata mmoja ambao wana mkoa hao hawajaoleana. Mimi mke wangu anatokea kaskazini hapa, kwenu hapa, mtoto wenu. Ukienda huko, ukienda na pia huku, wengi unakutana nao na wenyewe wametoka mikoa mingine. Tanzania wote tulishakuwa ndugu namna hiyo. Mnataka mpelekwe kwenye kuchukiana, tutaishije? Tanzania hata dini hivyo hivyo, uhuru wa kuabudu ni wa kiwango cha juu. Tunataka tupelekwe kwenye dini kuchukiana, tutaishije? Tuna familia, zipo familia, baba Muislamu, mama Mkristo, nyingi tu. Mimi nayo mifano yake. Nina ndugu zangu mawaziri hapo walikuwepo ambao mamake Mkristo, mtoto Muislamu. Tunao. Mimi binamu zangu, babu zangu, baba, mama, mama Muislamu, babu kule, wajomba, binamu ni Mkristo. Tunataka tupelekwe huko. Kwa nini hatushtuki kwamba tunapelekwa kubaya? Ukifika mwezi mtukufu tunafunga wote. Tena wakati mwingine wakati wa futari wanatutanguliza hata ambao hatukuwa tumefunga. Ndio maisha ya Tanzania tunayoishi. Nyinyi hamkumbuki tunaendaga kwenye futari wakati mwingine sisi ambao hata hatukufunga tunatangulizwa. Ikifika Krismasi watoto na wa Kiislamu na wenyewe wanaomba nguo mpya, Krismasi inakuja. Tumechoka maisha hayo wa Tanzania. Tupendane wa Tanzania. Tumeanza kuchukiana mpaka ngazi ya ndani ya dini yetu. Dini moja moja hata wao wanachukiana. Mimi nishakuwa waziri wa mambo ya ndani, najua haya. Ukienda kwa Wakristo wanaanzisha kanisa, likishakolea limeshika kasi, upako umeshuka kwa Wakristo Kanisa upako unashuka, likishakolea upako umeshuka. Wale wale wanaanza, unajua mchungaji wetu tuna mashaka, sio raia huyo. Unajua likishasimama tu hivi, Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Wanajua huyu. Najua tupendane wa Tanzania. Ukienda kwa Waislamu tena, niliwahi kuambia, nikawaambia ucha Mungu sio ugaidi. Ukienda kwa Waislamu anatokea mtu amesimama, wanamaliza kujenga msikiti, amesimama, amezingatia swala tano, amezingatia ucha Mungu. Wanasikia wanataka wamuondoe sasa hapo. Wenzake wale wale, wala sio dini nyingi. Unasikia tunapomwangalia mwenzetu anashinda msikitini, nadhani ana mawasiliano na mtandao wa kigaidi. Wanajua ukimshamshikisha hapo hatoki. Tupendane Watanzania, tunakoelekea siko. Mheshimiwa Rais ameanzisha kitengo mahususi cha kusimamia masuala ya mahusiano na amekiweka ofisi ya Waziri Mkuu. Wizara inayosimamia kazi, ajira itashughulikia na masuala ya mahusiano ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na mimi nimeshapewa jukumu la na masuala ya kushughulikia. Nimeshaanza kushughulika na masuala ya mahusiano. Majuzi nilienda pale nikafungua, nikaelekeza kanisa la Ufufuo na Uzima lifunguliwe, na nikawaelekeza wizara kwamba watengeneze utaratibu ambao utakuwepo kwenye sheria, ukawepo na kwenye kanuni. Akikosea shehe, msikiti usiadhibiwe. Akikosea askofu, kanisa na waumini wasiadhibiwe. Ibada ni ushirika kati ya Mungu na binadamu. Sio ibada, sio ushirika wa msharika na askofu wake. Ibada ni mtu na Mungu. Ndio. Nilishasema kanisa lifunguliwe. Najua wale pale kanisani watakuwa wanasema sasa kanisa limefunguliwa, sasa baba yetu yuko wapi? Kwa kuwa baba yao hajawahi kukamatwa na polisi, na polisi walitoa tamko wanamtafuta. Inawezekana aliko akaogopa kutoka kwa kudhania polisi wanamtafuta. Naelekeza Mheshimiwa Rais alisamehe vijana ambao walionekana wamepita kwenye mkumbo bila kujua kinachofanyika. Akaelekeza kutoa msamaha na kwenye taasisi za kidini. Msamaha uliotolewa, nitamke leo, IGP pamoja na jeshi la polisi, ile mliokuwa sema mnamtafuta Askofu Gwajima, iacheni, mwacheni aendelee na ibada zake. Mwacheni ajitokeze, tujenge umoja wa kitaifa. Tushikamane kurudisha umoja wa kitaifa. Tumeongea na wenzetu wa TEC. Tulikutana kindugu kirafiki, tukaongea. Tumekutana na wengine wengine na wao wanaendelea. Tumekubaliana. Na hapa nitumie jukwaa hili kuwaomba viongozi wote wa kidini, viongozi wote wa dini mbalimbali, viongozi wote wa mila, viongozi wote wa makundi mbalimbali, twendeni sote kwenye jambo hili sote, wala tusifanye kwa uficho. Tujitokeze, tuhamasishe Tanzania yenye amani. Tusirudishe tena Tanzania kwenye historia ambayo haijawahi kuiona. Twendeni sote, sote tujitokeze. Huu ndio wito wa kiongozi wetu mkuu wa nchi. Twendeni sote wa Tanzania, tuongee kama Watanzania, turudishe umoja wa kitaifa. Sote twendeni tuambizane kwenye ibada. Tukienda njia hii tuliyotaka kuifuata, hakuna atakayeshinda.
Tutapoteza taifa, hakutakuwepo na mshindi. Hili si jambo la kuonesha ubingwa kwenye kubomoa taifa letu. Natoa rai kwa viongozi wote, viongozi wa dini wote, dini, kila mtu kwa imani yake. Tena tukimtanguliza Mungu mbele, tutoe wito wa amani katika taifa letu. Hakuna vurugu zilizowahi kutokea na zikakosa madhara. Vurugu zozote duniani kote zikitokea zina gharama ya kupoteza maisha ya watu, zina gharama ya kupoteza maisha ya watu, zina gharama ya kumwaga damu, zina gharama. Vurugu popote duniani, popote duniani pakitokea vurugu, pana gharama ya chuki, makovu yasiyopona, makovu yasiyopona, makovu yasiyosameheka. Tusifikishwe huko, tusifikishwe huko. Na najua na pana jambo la vyama vya siasa. Vyama vya siasa vitakaa. Tanzania amekuwa kinara wa masuala haya tangu enzi ya ukombozi wa Afrika na nchi zote za kusini mwa Afrika. Wameheshimu Tanzania kwa miaka yote. Tuna utaratibu huo. Tuna utaratibu huo. Twendeni tutumie utaratibu huo, na Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo na ameunda timu. Na ninyi wenyewe mmeona hapa, nimewaambia baadhi ya mambo, mmeona kwa nini Mheshimiwa Rais ameunda tume, ameunda timu, ameunda tume. Anajua tunahitaji kujua kiini cha jambo hili kinagaubaga. Wale wanaotamani tusijue watabeza. Wanajua Watanzania wakijua hawataunga tena mkono mambo ya hovyo yanayomezea mate rasilimali zetu. Wanajua watataka kubeza kila mtu. Sasa leo hii, hebu oneni ninyi wenyewe, kwenye tume pametengenezwa majaji wakuu wawili ambao wametumika kwenye crisis za mataifa mpaka ya nje ya Afrika. Wametumika Colombia, wametumika Cote d'Ivoire. Oneni majaji wakuu. Hawa si mali ya vyama vya siasa. Hawa ni watumishi walio maisha yao yote wameyatumia kwenye vyombo vya haki. Katibu mkuu kiongozi, mbobevu wa IGP, mbobevu wa masuala ya Interpol. Lakini watamsema kila mtu. Kwa nini? Wanataka waondolee mtu heshima kila mtu ili Watanzania wasijue. Ubaki mpango wao tu unaojulikana kwa Watanzania. Watanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. Vijana wa Tanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. Tuilinde huku tukimtanguliza Mungu mbele. Tuilinde nchi yetu. Tulinde amani ya nchi yetu. Kila mmoja atimize wajibu huu. Tulinde amani ya nchi yetu. Haya wanayofanya wanaharakati hayataondoa umaskini wa Watanzania. Hii wanampa bilioni 5 kijana mmoja, wanamwambia naenda tafuta na vijana wengine wape, sijui wanawapa shilingi ngapi ngapi. Haiondoi umaskini wa Watanzania. Umaskini wa Watanzania utaondolewa kwa programu ya maendeleo ambayo imewekewa dira na mpango wa maendeleo. Kwa mara ya kwanza tuna ilani inaongelea maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Hiyo ndio itakayoondoa umaskini wa Watanzania. Hii bilioni 5 wanawapa vijana, wanawaambia kanunue petroli kwenye garoni mkachome nchi yenu. Haiwezi ikatengeneza ajira ya vijana wa Kitanzania. Ajira zitatengenezwa kwa kukuza sekta binafsi ya Tanzania. Na Mheshimiwa Rais hili hajalifanya tu kwa maneno, ametengeneza sheria inayotaka kazi za ukandarasi ndani ya nchi zifanywe na Watanzania.
Ndo tunajenga sekta binafsi ambayo itaajiri vijana wengine wa Kitanzania. Ndio. Ndio. Hivyo hivyo kwenye program za kuwapa mitaji vijana, Mheshimiwa Rais amefuta riba iliyokuwa inachajiwa kwa watoto wanaotoka vyuo vikuu, na sasa programu inafanyika, kijana ambaye hana kazi asidaiwe. Ndio. Haya yote yanalenga kumfanya kijana wa Tanzania asimame. Na kwenye programu hizi za amali kuna programu mahususi, wanaohitimu ngazi zingine hizi kuna programu mahususi na mfuko mahususi wa kupata mikopo, wa kupata kianzio kwa wale wanaoanza. Haya ndio mambo yanayoenda kuondoa umaskini kwa Watanzania. Si hii ya kukusanya baadhi ya vijana, wanakusanya baadhi ya vijana, wanawahifadhi, wanawapa fedha, wanawaambia nendeni mkachome nchi yenu. Huko ni kuirudisha Tanzania kwenye umaskini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema nitasalimia tu. Niwashukuru sana. Nimewaona ndugu zangu, nimewaona na wajomba zangu. Kwa sindizo njomba. Eka sana. Eka sana. Nimewaona ndugu zangu, nimewaona wafugaji wenzangu, nimewaona wafugaji wenzangu. Nilienda kushughulikia jambo lao, wafugaji wenzangu wanakumbuka. Mheshimiwa Mwenyekiti na mwenyekiti wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilipotatua lile tatizo langu la tatizo lile na ndugu zangu wafugaji wa Kimasai, waliniahidi ng'ombe 8 na wakaniahidi nichague na mke. Mke sijachagua kwa sababu aliyepo anatosha. Nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.
Naomba tunyanyuke wote, naomba tunyanyuke wote.
Nchi ya kusifiwa, Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Tunyanyuke wote wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anaondoka katika viwanja hivi. Asante sana kwa hotuba yako.